Asante sana na karibu kwa wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ikiwa ni majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa inaendelea kuwa saa 7 Afrika ya Mashariki, na mimi ni ndugu yenu the one and only town DJP, baba la baba mzee wangu wa Zuma, na tuko tarehe 19 za mwezi wa 12 2025. Na yale ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi ni hali ambayo iko naendelea ya kuondoka kwa M23 na mipango ambayo inasemekana kwamba hawaondoki, wanapanda milima ya juu na kwenda kuungana na Twirwaneho Red Tabara. Na pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya jimboni Kivu ya Kusini imeweza kutoa taarifa ya kwamba hawa jamaa wana mipango hafifu ambayo sio ile waliokubaliana nayo. Kwa hiyo tutakwenda kusoma kibarua ambacho kimeandikwa na serikali ya Kinshasa na pia serikali ya Kivu ya Kusini. Na pia kunasemekana kwamba Constant Mutamba kesi yake imeweza kupitiliwa tena upya na kuna uwezekano yeye kuweza kuwa mtu huru, anaweza kuachiwa mtu huru na muda wote kuanzia sasa hivi. Pia tutakwenda kusikiliza baadhi ya jumbe muhimu sana kutokana na yale ambayo yako yanafanyika kwa wote ambao waliweza kujiunga na M23 Makahoko ndani ya jiji la Uvira. Nini ambacho kinaandaliwa kwa ajili yao. Mengi na zaidi ungana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na matukio yetu ya mengi ambayo yako yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kwa kwanza kupata matangazo yetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu ili kwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanze na hili swala la kuondoka kwa M23. Jana jiji la Uvira tumekuwa tukishuhudia watu wanatuma maujumbe mbalimbali kwamba M23 wameondoka, lakini wameleta polisi, polisi wao ndo wana wako Uvira sasa hivi, sijui hawaendi, wanapanda milima ya juu. Nafikiri kwa wale wote ambao wameweza kufuata taarifa zetu za asubuhi watakuwa wameweza kusikiliza kile ambacho kimezungumzika. Sikatai kwamba hao watu wanaweza wakawa wanafanya mbinu za kishenzi shenzi, huku wanasema hivi kisha baadaye wanageuka wanakwenda kufanya jambo lingine, lakini naweza kuwa na jambo la kipekee mimi kama mimi kusema kwamba hiki ambacho kimefanyika ya wao kuweza kuondoka wala sio ziaka. Nafikiri Uvira haitakuwa ndo vile yao ya kwanza wao kuambiwa waondoke. Walikale pia waliambiwa waondoke na wakaondoka kweli, sawa. Na ilikuwa ni hivi hivyo, hawaendi, wanazunguka, sijui wanajificha manyumba, sijui wanafanya hivi. Yote ilitokea hivyo hivyo na ikasemekana hivyo, mwisho siku ikaja kugundulika kwamba Walikale pia walitoka. Sasa ambacho kiko tofauti na Walikale na Uvira ni nini? Uvira wameweza kufanya mbinu ya kubadilisha teni zao, wachache wakaondoka na wachache wengine wakabaki ndani ya jiji la Uvira. Sasa hivi kama huko Uvira huko unaona masura zenye ni za ba étranger, unasema mbona huyu jamaa akuhagimu, mbona huyu atumwonagimu? Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo pia serikali ya jimbo iliweza kudenounce, lakini kusema kwamba M23 hawakuondoka, huo ni uongo. Wako wanaondoka vizuri sana na muda si mrefu. Leo hii ndio ilitakiwa FARDC wao tayari wamekwisha kuingia ndani ya jiji la Uvira. Mpaka sisi tunafika hii majira ya saa 6, walitakiwa wawe tayari wako vile ya Uvira. Kwa upande wa Fizi tunaona tayari wazalendo wamekwisha kuanza kuonekana na kuendeleza harakati zao za ulinzi pamoja na usalama. Na kutokana na hali hiyo pia ilipelekea kwa watu kuanza kuzungumzia kuhusiana na hii clip. Unaona hii clip ambayo iko inatembea. Watu wanasema kwamba hawa ndio M23 ambao wako wana traverse milima kwenda kuungana na Twirwaneho. Hii sio M23, hawa ni Twirwaneho Red Tabara. Unaona? Hawa ambao kuna waona hapa, hawa ni Twirwaneho, na hii clip sio ya jana, sio ya juzi, hapana. Hii ilikuwaga hii huko haikosi takriban wiki mbili hivi, wiki mbili. Na kitu kingine ambacho ningesisitiza hivi kabisa, una uhakika kwamba M23 ikisema seme ideborde njia Inaweza kuwa inajifilme hivi kisha tena itupe kwa réseaux sociaux. Watu kama ni jambo ambalo hata wewe mwenyewe tu ukifikiria unaona kwamba hapana, labda kuna kitu hapa ambacho kimefanyika ambacho sicho cha kawaida. Kwa hiyo haiwezekani watu ambao wamefanya retrait kisha wapite milima ya juu tena wajifilme alafu tena wapublie kwamba hawakutoka wamezunguruka. Ni jambo ambalo alisikiki na aliingii masikioni. Ambacho watu watajua tu ni kwamba kuondoka kwao ni lazima na wanatakiwa waweze kuondoka, na hilo wala halipingiki, litakuwa liko ni hivyo. Tunasubiria kwa hizi siku mbili, leo tarehe 19 hadi ifike tarehe 20, wanatakiwa wawe tayari kabisa wamekwisha kwisha. Na kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kwa maeneo ya huko KAMANYOLA na kwenyewe pia wanatakiwa waondoke, na tumepata ujumbe kutoka KAMANYOLA ambako watu wa KAMANYOLA wanasema kwamba M23 iko na ili organize kikao na kuwaitisha watu wa KAMANYOLA na kuambia kwamba wanatakiwa waandamane na wao pia waseme kwamba hawataki kuondoka kwa M23. Ona degree yenye wanaanza kumanipule raia ya Sud Kivu, na pia hata Nord Kivu watafanya hivyo hivyo pia na Bukavu na Goma, kuambia watu waandamane waseme kwamba hawataki M23 iweze kutoka. Hebu tusikie kwanza ujumbe wa KAMANYOLA, kisha nije nikusomee barua ambayo imeandikwa na serikali ya jimboni Kivu ya Kusini.
Huku KAMANYOLA ni hatari, huku KAMANYOLA ni hatari. Hivi bali twambia kesho, ba M23 balituambia kesho tushikaze, pasipo hata umwa mwenye atakosa maandamano. Tufe maandamano, tuseme kama tunapenda M23 ibakie humu na tunapenda M23, hatupendi itoke. Natuambia sisi tulie sana juu ya M23 ibakie. Bakaorganize baliorganize réunion leo, maanake kila kundi yoyote lenye inahitajika ni kundi iwe ya leta iwe ya kanisa hapa Mkamanyola yenyewe iko Mkamanyola, baingie mu réunion bo bakafaa réunion zabo makundi bo, kisha bakaambia bapastere kila kanisa yoyote ile itaorganize yenye iko Mkamanyola ijiprésente kesho ku maandamano, na kila masomo yoyote ile yenye najua iko na wanafunzi ku masomo iprésente wanafunzi yake, directeur wa ile masomo aprésente wanafunzi yake na balimu yake, kani professeur aprésente wa professeur yake na wanafunzi yake ya kile. Ni hatari hapa KAMANYOLA yote ngoma tu kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Ndio watuambia sisi tuende tunalalamika tuseme kama M23 tunaipenda ibakie isitoke, ndio hivyo. Ndio wanatuambia tujikaze, tulalamike tu kama M23 bakie isitoke, sehemu fasi sisi tunawapenda, tunawapenda. Tuambia mwenye kesho wataona nafanya activité yoyote ile, mchuruzi mwatachuruza mwatafanya yoyote maana ikae yoyote ile wataona iko nasekelea nyuma ya 11, nyuma mbele ya 11 iwe uko natembea tu naingia kumai kushota mai, uko naingia wapi, banakukamata banaenda kufunga. Maraba hii maandamano yao ni hatari, yote ni kuombea tu Mungu atusaidie kwa ajili ya nchi yetu. Bako na oblige watu wafanye wewe wanajisikia orke pa iko kila mtu ndiye anapenda vyao na hiyo kila mtu ndiye anafurahia. Anapenda kesho waanze kusema oh, unaona population pekee inatupenda, population pekee inatufurahia. Orke pa population haipendi hata.
Na baada ya kusikiza hayo ya KAMANYOLA, ni kusome ujumbe wa serikali ya jimboni Kivu ya Kusini ambayo inasema: le gouvernement provincial du Sud Kivu suit de près l'évolution de la situation sécuritaire dans la ville d'Uvira depuis l'annonce par l'AFC M23 dans la soirée du 17/12/2025 de son retrait progressif qui devrait se clôturer ce jeudi 18 2025, 12 mois.
Serikali ya jimboni Kivu ya Kusini inafuatilia kwa makini hali ya usalama na kuondoka kwa magaidi wa M23 ndani ya mji wa Uvira ambao ilianza tarehe 17 na inatakiwa iishe tarehe 18. Ingeisha jana lakini bado inaendelea. Des informations crédibles à notre possession font état d'une dissimulation Tintin d'un retrait pour plusieurs raisons qui méritent une rigoureuse analyse. Ama habari ambazo tumezipata za uhakika zinasema kutoka kwao ni kwa mzaa na inahitaji pia tuko na sababu nyingi ambazo zinahitaji kuweza kufikiriwa kwa makini zaidi. En visualisant les vidéos envoyées dans les réseaux sociaux, tous leurs jeeps étaient presque vides car n'y avait à l'intérieur que le chauffeur et un ou deux éléments à bord. Kwa kuangalia video ambazo ziko zinazunguka kwa mitandao ya kijamii, magari yao yalikuwa yako wazi huku ikiwa tu na dereva mmoja ama na watu wengine wawili kwa ajili ya kusindikiza hayo magari. La communication sur ces retraits est floue en ceci que les rebelles n'ont pas précisé jusqu'où devraient se retirer et pourtant ces retraits devraient être supervisés en fait de se rassurer qu'ils se sont repliés jusqu'à leur ancienne position. Wanasema kwamba taarifa ya kutoka kwao haieleweki vizuri, sababu magaidi wa M23 hawakusema kiukamilifu kwamba watatoka na kuelekea wapi, na wanatakiwa waweze kutoka na kurudi kule kwenye maeneo yao ya zamani, hapa ikiwa inamaanisha KAMANYOLA. Tard dans la même nuit, tous ces militaires vus à pied ont pris la route Mwami en passant par la colline de Kashekebwe à destination de Moyen au plateau d'Uvira pour rejoindre les alliés les Ngumino, les Twirwaneho et les Redi Tabara Minembwe dans le territoire de Fizi, en fait d'encercler la ville d'Uvira. Baada ya kuweza kuonekana kwamba wanapita muvile ya Uvira, walipanda milima ya Kashekebwe kwa kuelekea milima ya nyanja ya juu ili kuungana na ndugu zao Ngumino na Twirwaneho pamoja na Redi Tabara kwa ajili ya kuweza kuzingira jiji la Uvira. Hiki hapa ni kibarua cha serikali ya jimbo imeweza kuandika hivi. Les militaires qui avaient déjà foncé vers Makobola à destination de Baraka sont toujours à 9 km de la ville d'Uvira avec toute leur artillerie sans intention aucune de rentrer. Wanajeshi wao ambao walikuwa washaenda maeneo ya Makobola wako kule Makobola ikiwa ni kilomita 9 na mji wa Uvira na wakiwa hawana nia kabisa ya kurudi. Les militaires rwandais de l'AFC vus à pied la soirée d'hier vers le rond-point Kavimvira n'ont pas dépassé la cité de Kiliba à 12 km de la ville d'Uvira, ce qui confirme la thèse que les rebelles ont monté une mise en scène pour réduire la pression et endormir l'opinion publique nationale et internationale. Wanajeshi wa Rwanda wa AFC wameonekana kwa miguu jana kuondoka maeneo ya Rompo ya Kavimvira hawakuweza kupita Sange Kiliba ikiwa ni kilomita 12 na mji wa Uvira, kitu ambacho kinaonyesha kwamba walifanya michezo ya kitoto na hivyo walifanya hivyo ili kuweza kupunguza pressure ambayo imewekwa dhidi ya Paul Kagame. Ce matin 18 décembre, il observe à Uvira des nouvelles figures tenues civiles qui jadis n'existaient pas au sein des communautés. Tarehe 18 Uvira kumeonekana kuna wageni, sura ngeni ngeni ambazo hazijawahi kuishi ndani ya jiji la Uvira, na hivyo ni M23 ambao walivua uniform za kijeshi na kuvaa nguo za kiraia. Les retraits aux alentours de la cité de Kiliba auraient une intention de démontrer la escroquerie du Kivu et emporter toutes les machines au Rwanda avec pour objectif de mettre à genoux l'économie de la province et pourtant une usine qui était déjà en pleine relance par le président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo en vue de la création de plus de 3000 emplois en faveur des jeunes du Sud Kivu. Hapa nitakosoa kidogo. Bo, hii ni serikali ya jimbo, lakini pia lazima niweze kuwakosoa. Wanasema kwamba kuondoka kwa magaidi wa M23 pembezoni mwa Kiliba kuliwafanya pia washuke kwenye kiwanda cha Sucrerie Kivu, ya zamani Sucrerie ya Kiliba, na hivyo kwenda naiba zile mamashine za kazi ambazo zilikuwa zinafanyika pale Kiliba. Tulizungumza hivi pia jana na Roger Seko Rafael, na hivyo kuweza kuyumbisha kazi za watu 3,000 zaidi vijana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa ni propaganda tu wamefanya. Hii propaganda ni ya kumsifia rais kwamba Felix Tshisekedi Tshilombo ameweza kurelancer maactivité mu sucrerie ya Kiliba, na hivyo bajene batapata kazi, bajene 3,000. Sasa M23 imekuja imechukua mashine, kwa hiyo inawanyima vijana kazi. Huu hapa ni uongo. Unaona serikali ya jimbo yetu ya Kivu ya Kusini kuna vitu ambavyo yuko nafanya vitu vya uongo tu kujaribu kutia propaganda ambazo hazina msingi. Hii Sucrerie de Kiliba iko miaka ngapi haitumiki? Mawaziri na mawaziri washafika hapa, wanafika, wanafanya constat, wanarudia, wanafika, wanarudia, wanafika, wanarudia, haitumiki. Ile pia kiwanda pia cha Bwegera pale kuko mashine depuis wa robota alete zile mashine pale ziko chini hazitumiki, hakuna projet yoyote, washaibaiba mabateria zile mashine na vifaa vingine viko tu pale havina kazi. Sawa? Kwa hiyo sasa hii inawatia propaganda kuipakala M23 kwa upande mmoja. Bo, sisemei, lakini kulingana na hivi viwanda ambavyo viko Uvira, kwamba wakichukua hizi mashine wanaumiza, wanaharibu mipango ya nchi, ni uongo. Mashine ambazo mimi naweza kuzizungumzia kwamba zikiibiwa zinavuruga maendeleo ni hizi za kampuni ya Eska ambazo wako wanatengeneza barabara na iko inaonekana kwamba barabara hii inafanya kazi, lakini Sucrerie de Kivu haiko inafanya kazi, haiwaajiri watu na wala hata haionekani. Na pia Bwegera nako ni hivyo hivyo. So hayo ni mambo ambayo yaliweza kutokea kulingana na magaidi wa M23. Na mambo mengine yote ni kwambie tu kwamba hali kwa sasa inaendelea kuonekana kuwa tulivu na kila watu wapo kwenye shughuli zao za kila siku, na wananchi wanahitajika vile vile kuweza kutulia, kuendeleza harakati zao za kimaisha za kila siku.
Kwa kweli sasa nilikuwa nawaambia, mnakumbuka audio zao nilikuwa nawaambia hawa RDF Kagame Kagonyori Hitler wa Afrika alikuwa anawadanganya. Sasa wale Wakongomani ambao walisaliti wenzao, hivi mtaenda wapi sasa? Bukavu, Uvira, Goma, Kibumba, Rumangabo, Ntamugenga, Karengera, Kiwanja, Bunagana, bale bote maopposition yote bale bauaji bale ba Hitler bale ba Nazi RDF inatarudi kwao. Nyinyi watumikisha kama wasaliti kusaliti nchi ya kwenu. Mimi nawaambia hivi, niko moja, nilikuwa jeshi nilitumika nao, mimi nawajua. Nilikuwa jeshi mwa RDF. Najua wengi mnanijua, mnanifahamu sana, wengine mnanifahamu, wengine mnanijua. Wamoja tulisoma nao. Sasa mnaona sasa shida inakuwa, mtakimbilia wapi? Nchi ya kwenu mliisaliti, tena iko kwa kabila yote. Kagame hana rafiki. Kagame ni mwizi. Mnajua mwizi akienda kuiba fasi, akikosa, wakimshambulia, wakimrudia nyuma, anasema kata huyu mwenye tuliiba pamoja naye, kwa nini acha nimuue? Kwa sababu vyote vilikuwa vyangu. Ndio alifanyaka Laurent Nkunda. Laurent Nkunda hivi binasemekana kama aliuawa, baisha uawa, banatumikisha viwerewere kama vile wewe vilipana Bunagana, kama vile wewe vilipana Goma, vilisaliti sehemu zozote, Rubaya, Sake, Bukavu, Uvira, Lakini sasa hivi sasa mumeona sasa genzi atawatupilia wale wote makafiri wote wanatarudi kwao Rwanda. Wale wakongomani mliosaliti inchi mutenda wapi? Angalia, balitumikisha Mutebusi mukusaliti nchi ya kwake. Kisha Mutebusi, mnajua kitu kiliofuatia, walimuua. Ntaganda, si ndio hivyo? Na yeye Ntaganda sio mkongomani, sio mkongomani. Bakongomani pale ni Laurent Nkunda, ndio Laurent Nkunda ni mkongomani na hakuna anaweza kabishi kama ni mkongomani. Ni bazamani, sio ba 95, sio ba 59 plutôt. Na labda ba chef de chefferie kwao wanaweza angalia ma recensement ilikuwa kinafanyika. Kulikuwa wanakuwa recensement, nasema huyu wewe ulikujaka 59 wanakuandika na carte citoyen yako ilikuwa hapana, kila kitu fishi zote ziko. Ndio maana ulikuwa nasikia wamwe wanaita bakafishi. Bakafishi ulikuwa nasikia mimi majina natoka pale. Sasa hivi sasa mlisaliti nchi ya kwenu, mlitukana rais, hivi mtaenda wapi? Kagame wanatamu funga na mapumbu watakokota, kisha nyinyi mtakimbilia wapi sasa? Niliwashauri, tuliwashauri sana, kila mtu wote tulimshauri, mwache kusaliti. Kazara mao unakuwa kiwerewere kwanza. Kazara mao unajua tulikuwa pamoja toka zamani epoke ya Magrifi na Mayanga. Hivi sasa uko wapi? Na Rugai. Bale wote unabajua ni bapatrioti. Wewe wabai Chigwari uko kiwerewere, uko nasema ngo Mungu alikuambia. Uko jeshi gani kiwerewere? Ngo hii vita niliona uko na viropoka mbele ya Kagame. Kagame vita kufaria nini? Mbona habakupe ta posta yote uko tu kiwerewere tuko pale? Ya Mungu wewe unajua umefanya umesaliti nchi yako mara ngapi? Maheshi ya maibobo ile wili ngoma. Hivi mtaenda wapi sasa? Niwaulize. Bodo yatarudia kwa Bodo yatarudia Kicukiro kwake na Makenga na atakuya ataenda Kampala ama ende fasi nyingine. Juzi wa Wakongomani, hauzi kuwa mkongomani ufurahie kumwanga damu kila siku unamwanga damu. Ndio maana Kagame hana huruma, na ndio maana ile M23 haina huruma, inaua waraia, kwa sababu mngekuwa na huruma, mngekuwa ile ni nchi ya kwenu, hamungeumia. Ingekuwa nchi ya kwenu. Mulaki Kivu kuna jaa maiti sehemu nyingi, mliua fasi, mashimo iko mengi, lakini mko biwerewere. Yo Bandele bamenifanzia dawa mzuri, bamefunga communication yenu yote, ndio maana wamewafungia. Ndio mnajua vile viwele vimekimbia jua nini, bamevifungia communication yote, hata kumachombo maye mamotorora connection zote bamewafungia, GPS kila kitu wamefunga. Sasa ni viwerewere hivi, mlikuwa na furahi hivi na hivi na hivi, mko na nani pumbafu, mnakataa hivi zinatanguka Goma. Sasa Rwanda ndio anga ya Rwanda ndio haitanguka hata ndani ya vita moja. Utaona kale kawelewele kanaenda kana kiteremusi mumbavu ka Kagame katakimbilia wapi? Biwerewere vya Sematama bilienda vinasaliti mwenzao Makanika bakamuua. Zwari Katara Makanika alisema hapana, mimi sitaki kutumika na Wanyarwanda. Jumi siku Sematama kiwerewere kikamuua, bakamuua, maiti yake haikuonekana.
Munyarwanda.
Unaropoka tu ile mastrategia yote ndio maana tuko hapa tunakuwa kufasiria watu wa Kongomani wajue. Nizo Wakongomani mnakumbuka, si wanaanza kuleta ngo uko nagombania Batusi, Batusi mkwe na bauliza. Batusi ya Rwanda. Mbone bengi ndio bako bashakimbia nchi yao. Hiyo ni truth strategy ya kuendelea kuibia nchi ya kwetu.